Dima anamwambia ana travel Germany anytime from now, but I hope tutameet before uende. So ndio maana wamelock ile 30th. Yani ile boy yenye huyo boy ana land before hata aende kwa familia yao on 31st, ndivyo amesema. Kwanza ni kushughulikia nani? Ni michapo.
So ni mali, mali yangu mnaenda kugawanya.
Usiku ya 30th.
Ni kwa sababu ni birthday yangu hiyo date.
Ah.
Eh, ni birthday yangu.
Si juzi tu birthday yako ilikuwa huku November, sijui date what huku. Tena ime shift, imekuja tena 31st sijui December.
Sasa juu yeye juu hakuwa ndo anataka kunisurprise date 30.
Ana surprise kaa nani?
Hold on kidogo, tuko na mashamba huko hivyo Malindi na tunapatiana na 95,000 shillings only courtesy of Hodari Homes. That is kama unalipa cash, na kama unanunua na installments it's only 120,000 shillings only.
Rumuruti nako tunakupatia na 99,000 ukinunua cash. Installment ni 120. Deposit unawekelea 10,000, unamalizia kwa muda wa miezi 5 peke yake.
Watu wangu, kumbuka tunasemanga shamba ni title and you can always contact hii namba yenye iko hapa hivi chini uweze kuongea na ofisi. Yes. Watu wangu wa power, again is your boy Thee Pluto ndani ya Thee Pluto Show. Vepe vepe.
Vepe vepe.
Kwela kwela.
Kwela kwela.
Kweza kweza.
Kweza kweza.
Yes, watu wangu tushatoka Meru, bado tumerudi upande ingine. Saizi tuko upande wa Mwihoko.
Mwihoko.
Yes. So acha niingie hapa katikati tupige story alafu tujue namna gani. Unaitwa nani?
Eva.
Eva. Unaitwa nani bro?
Jairo ama Kajairo.
Kajairo.
Yeah.
So this is Kajairo and Eva. Kajairo, uko na miaka ngapi bro?
23.
23 years. Uko na miaka ngapi Eva?
20.
20. So basically imeachana na 3 years eh? Mambo inakupelekaje?
Mambo iko poa. Eh, iko poa kabisa.
Unapenda huyu boy kabisa.
Nampenda sana. Mm, kabisa.
So bro, umedate for how long na Eva?
1.5 years.
How has been the 1.5 years?
Imekuwa poa, hakuja kuwa na maishu issue ndogo ndogo hivi hivi. Tumekuwa tu poa, mimi naweza sema hivyo.
So unapenda udem kabisa.
Yeah, nampenda kabisa.
Nice. So ushaifikiria kucheat ama ushaicheat on her? Ama maybe mshaikuwa na differences kwamba ushaicheat ama kitu kaa hiyo?
Yeah, kuna kuwaga na hizo rumors kwa mabeshte maybe. Juu mi most of mabeshte zangu wanakuwaga madem, si maboy. So mara nyingi unapataga anaanza kuni shukushuku, but huwa tunazisolve, tunazinaisha.
Okay. Lakini hujaicheat, hujaishikwa tu umecheat ile kucheat kucheat.
Hapana, hajai nishika nimecheat.
Okay. Okay, nice. Mambo iko aje?
Mambo iko poa.
Iko fiti.
Eh, sana.
Huyu boy anakupea attention, communication.
Eh, iko sawa.
So mambo yote iko sawa. Wewe una flirt na watu?
Mhm. Hapana.
Unaweza maybe, unajua kama kuna kitu maybe suspicious kwa simu yako, unaweza tuambia hata before tuingie, tukusameheange before tuipate.
Hapana, ni yeye peke yake. Mm.
So flirt na wasee.
Mm-mm. Eh.
Uko sure?
Eh, niko sure.
Bro, na wewe uko sure hao mademo hao wenye unasema mabeshte wako hakuna kitu inaendelea kati yako na wao?
Hakuna, hakuna. Tuta confirm tu hakuna. Siwezi cheat.
Okay. So watu wangu kumbuka there is a part yenye sisi huwa hatuleti ndo video isikue refu sana. For example, huwa hatuleti venye tumepata couple, venye tumewasikizia watupatie simu zao and all that, eh? Because unatakanga like kwenda direct to the point instead of making the video so long as you wait, eh? Yes, but they are free to be sanitized. Wote wamekubali, wote wanataka kujua kama huyu ana cheat ama huyu ana cheat. So wewe una reside wapi hapa? Hebu nikumbushe jina, unajua na huwa na confuse Witeithie na Mwihoko.
Kwani maoko.
Okay, so wewe unaishi hapa Mwihoko?
Eh, nafanya job Kasarani but naishi huku.
Unaishi hapa Mwihoko.
Yeah.
Na wewe bro unafanyanga nini? Unachapa job gani?
Mimi nakuwaga jamaa wa kuchoma mahindi na huku tu chini Mwihoko 160. Na bado nakaa huku.
Oh, bado unaishi huku. So hapa ndo una hustlia, hapa ndo unachapa biz yako.
Yeah.
Ah, nice, that is nice. Sawa sawa, sasa nisaidie hizo simu ndo tuingie pale ndani. Tujue na wewe pita pia simu. Ndo tujue namna gani.
Niko na za kapu mbili na kujia nimalize hii.
Sasa kuna kapo ingi. Adongo, hebu hizo kapi hizo zingine. Kuna kapo ingine sasa ni gani?
Ni
Kuna wase tumeweka pending, simu zao zishachukuliwa. The reason we take phones is the first thing when you meet someone. Unajua vizuri saizi ukipatana na msee unakutangaa anakujua. So msee akikujua, the first thing you do unachukua simu.
Hata kuna wengine.
Juu usipochukua anajua chenye mnaenda kufanya. But ukiweza enda usikie maybe unajua unamuuliza kwanza kama anajua loyalty test.
Ukisikia ajui, so haezi delete juu ajui nini tutafanya. So wanashtukianga katikati ya but watu kama hawa saizi yako unakuta yani either mtu ashaisikia loyalty test ni nini, juu unajua pia huwezi enda kama umeanzia kushutu msee kama hata hujamuomba ruhusa, inakuanga unprofessional na pia msee anaweza kushtaki. But ukiwa umeongea na msee na anaona kamera, inakuanga the legal way to do it and the right way. So simu yako ni gani? Hii, aya, tupatie boy wako hii simu. Haya, na ya mama ni hii, sio? So tutaanzia na simu ya mama hapa tujue namna gani. Tuingie pale.
Hiyo ni yangu, hii ni yake.
Oh, hii ni yako. Oh, tuanzie na ya boy. Nyeke, hebu toa. Okay, sawa. Yes, tuko upande wa messages. Tuingie inbox. Haya, kuna mse umesave kama 7. Haya, kuna Coco, M-Pesa. Haya, Coco ni dem.
Koko tu ni Koko tunatumia.
7 days Christmas. Okay. Haya, huyu mse mwenye umesave kama 7 alikuwa amekutumia text 11:56 akakwambia aje. Na kitu ingine, mimi sidai kukua na stress kwa maisha ya watu. So kama mimi ni stress kwa maisha yako, niepuke tu juu sidai mambo yako. Mbona alikuwa anakuambia hivyo?
Huyo ni boys best yangu.
Oh, ni boy huyo 7.
Ah, anaitwa Saba.
Okay. Oh, anaitwa Saba, ndio maana umemtext hivyo. Sent box haina kitu, draft outbox. Tuangalie kwa call log. Call log kuna 0706, kuna babe, kuna Sara. Huyu ni nani kwa hii?
Sara ni best yangu fulani anauza nguo huku down.
Oh, Sara. Babe ni huyu. Okay. Sara. Hai Sara, mnaongea sana. Kwani unanunua nguo daily bro?
Tunafanya naye kazi area moja.
Okay.
Ah.
Sasa alikuwa anakupigia simu mingi za nini?
Ilikuwa tu story ya nguo, kuna nguo nilikuwa nataka kubuy kwake.
Okay. Hiyo inaeleweka, inaeleweka. So hapa sioni kama kuna kitu ya kushuku sana. Shika. Acha tuangalie. Na by the way, ushai notice watu wengi wenye hawatumii smartphone ni ngumu pata wakicheat.
Ni kweli.
Sijaielewa. I guess mi naonanga ni kama technology pia iliongezea cheating. Wacha nikwambie wazee wa kitambo, uko na kagazeti kwa nyumba. Ukitaka information kagazeti, kagazeti. Sasa niambie, tuseme kuna Njoki anaishi Githurai na wewe uko huku. Ndio uone Njoki, kwanza utume mail ifike na siku 3. Ama utaasha moto moshi, aone moshi, ajue wewe yeye ndo unataka kunini. So cheating ni kama kuna venye technology ilifanya ile kitu. Juu saa hizi hata upigie, tuseme unataka kumeet msee ako Eldoret na ako free. Unamcall, kesho tunaweza kupatana, ni sawa wewe tuma fare. Kutoka LD by jioni yako hapa. Una cheat asubuhi, umemexport, amerudi back to Eldoret. So unaonanga ni kama the more technology there is, the more cheating inakuanga. Sijasema una cheat juu uko na smartphone, eh? Sijasema hivyo, lakini acha tuangalie. Pia wewe tutaanzia na niwekee password.
Lakini mi si cheat.
Haina shida, niwekee password.
Babe.
Unajua ucheat lakini acha tuangalie. Najua cheat.
Tuone tu, tumprovie tu ajue ucheat, si ndio?
Yes, cheat.
Wakati password hata kama ucheat.
Weka password, weka password. Haya, unaweza niongezea light ya simu ama iko mwisho? Haya, watu wangu, sasa tuko kwa simu ya girl child. Tukuje kwa text messages za kawaida ziko wapi? Where is that icon ya text? Nimeiona. Tuangalie text za kawaida hapa. Safaricom peke yake. Mbona huna chats? Kwa messages? Hizi kuwa ni Safaricom tu amekutext. Hata mabeshte wako, hata please call me ama I tried calling you hakuna.
Safaricom pekee. Nakuwa, simu inakuanga on saa zote.
Unajua pia messages kuna archive.
Kuna?
Hadi messages kuna archive.
Siku hizi messages ziko na archives. Lakini sidhani hii haina hii. Oh, kuna kuanga na messenger.
Oh, message.
Kuna ingine inakuja kaa messenger. Huyu uko wapi messenger yako?
Situmii message. Situmii.
Utumii messenger? Acha nijiangalilie, wewe utanidanganya nikikuuliza. Acha nijiangalilie. Haya, unatumia GB WhatsApp eh?
Yeah.
Tuanzie kaa kuona kuna chat tumehide pale inasema choose a lock, kumaanisha bado Hajaficha chats pale hivyo ndani. Haya, tuangalie umesave huyu kama nani ndo nisingie kwa chat zenu.
Babe.
Bebe. Okay. Jahakim, Jboy Jerry, Kengori, Spongy, Lavosti, MC, Arondi, Roshan, Favorite Kuzo, Selambwaju, Freddy Mwihoko. Chokoza oka Mwihoko, Freddy. Tuangalie haya, alikutext December 18 evening. Sweet is your nature, sweet is your nature, dear is your name. As earth wants water, flower wants dew, I want nothing but happiness for you. Good morning. Ah, zile ma forwarded messages eh. Haya, kuna demu anaitwa Puspus na umemsave na emoji za rainbow. Rainbow imeanzia na rainbow Puspus, alafu nini, alafu rainbow. Alikutext December 17, wewe ndio ulimtext ukamwambia Puspus, akasema mm. Ukamuuliza uko aje, niko fiti mama, great. We ni lele.
Hapana.
Mm.
Uh-uh.
Okay. Lakini yeye ni lele.
Hapana, ni vile tu nienda kusave nini kwa WhatsApp ikajileta hivyo.
Eh. Haya, Kinywa ni nani?
Ni beshte yangu.
Haya, acha tuangalie Kinywa. Kuboeka alafu job iliisha na niko tu mboeko mboeko. Unaenda wapi? Kwambia nitaenda kama hatujameet, mimi naenda kwa my aunt Germany, though nitasaka job huko. Ai, ala, unaenda Germany?
Mm.
Eh? Unaenda lini?
Januari.
Jan. Si unasikia fiti mazee.
Nasikia poa.
Bro, mbona lakini unajua unaachwa eh? Anaenda Germany.
Alikuwa ashaniambia.
Oh, unajua hiyo story.
Alikuwa ashaniambia.
Na uko comfortable anakuacha huko.
Tumesumbuana nikawa namwambia lakini hawezi sikia saizi.
Eh.
Eh.
Hii labda ni chance imejitokeza. Wewe ukienda Germany piga eh? Kwanza tunaangalia kaa labda ako na wazungu already. Unajua ukijua labda unaenda place kaa hiyo unaanzia kutafuta tu mapema. Ukienda kule usiende kuboeka, tutaangalia tu. Akwambia wao tuende na wewe, umejisunda ama uko home? Ukamwambia niko home. Venye alikwambia tuende na wewe ukamwambia twende, akasema okay let's plan then tuta meet. Ukamwambia okay nimekumiss pia mimi, pics zikam. Ukamtumia picha zako hapo hivyo. Ukamtumia picha zako hapo hivyo noma noma. Haya.
Bado ni beshte.
Akaflirt, akanini, akimwaga ute hivi, ukamwambia thanks, akasema nataka hug, ukamwambia kujia, akakutumia nini akilia, ka gift.
Na bado ni beshte.
December 15 nataka moja kama hiyo na wewe, ulikuwa umepost wasee wameshikana hivi, ukasema kama sio hivi sitaki, na yeye akakwambia nataka moja kama hivi na wewe, ukamwambia come kuja, akasema on my way. Kumaanisha this is a guy you have interest in.
Bado ni beshte.
Ni
Eh?
Bado ni beshte yako.
beshte tu.
But ni msi uko na interest ne. Eh?
Hapana.
Hadi kuna time alijipost kwa status, they act like they care, we pretend as if we believe. Wewe ukamwambia mtu yangu na ukaweka love emoji, akasema dem yangu niambie nisikie, ukamwambia umekuwa silent.
Na bado ni beshte yako.
Bro wako aliendaga akasema
Ni beshte tu babe.
Hiyo bado ni beshte.
Ni beshte tu.
Bishti kiaje na unamshulei kuna muentertain na unamshoni kama yuko na chance kwa roho yako.
Hizo ni emoji tu, hakuna kitu ingine.
Wewe ukipata wewe mwas, ukipata dem yako na ana entertain boy hivyo utachukulia ni beshte tu.
Hizo emoji hakuna kitu zinamaanisha.
Eh? Acha tuangalie Jahakim.
Hebu tuendelee. Hebu tuendelee tuone.
Tuangalie Jahakim December 17, ai happy born day sweetheart, akasema thanks and welcome, ndio kuamka yesterday morning hand morning. Uko aje? Poa, though tumeenda bado. I miss you. Can I video call you? I miss you too. Umetulia haki, niko tu. It's okay be hope umeamka poa ya. Akakwambia usiku sijui nilikuona kwa ndoto nini. Aki nimeamka nikiwa honi. Hivyo ndo ubo is Joakim alikwambia usiku sijui nilikuona kwa ndoto nini. Aki nimeamka nikiwa huh? Nikiwa pembez.
Joakim ni nani?
Wewe ukasema ah, akasema aki. Ukamwambia kwani uliota nikikurape? Hmm?
Na huyo ni nani?
Alafu aki baby nisaidie dhao. So venye ulimwambia kwani uliota nikikurape akasema kinda. Ukamwambia ulinimute. Venye ulimwambia aki baby nisaidie dhao akasemaje, be nataka ni change pesa airport. Saa hii sina M-Pesa, nilikuwa naona heri cash cause I can buy some stuff zuku, that's why sija change. Kio ni ki excuse. Kwani una ni nani anaongelea airport? Eh, kwani pia huyu ni mzee wa Germany?
Hapana.
Huyu ni wa huku si mzungu. Eh?
Ni beshte tu.
Huyo Joakim ni nani?
Hmm?
Ni beshte.
Sikia excuse, be nataka ni change pesa airport. Saa hii sina.
Kwani uko na mabei wangapi wewe?
Ai, eh?
Ni wewe tu. Si unaona ni wewe tu nimesave babe.
Unaweza kuwa umenisave lakini juu niko na katululu unashinda umeongea na watu wako na smartphone. Huyo ni nani?
Hmm.
Hapana, ni beshte tu.
Bishti kiaje?
Beshte wanaitana babe.
Ni rafiki tu, hata yuko huku actually.
Hmm.
Beshte unaomba dhao.
Nilikuwa nimemkopesha.
Mbona hapa hizi text hazikai kukopeshana? Hii inakaa umemuomba tu.
Hizi ulikuwa unamuomba pesa.
Nikaa unapeagwa do.
Hapana.
Hmm?
Ni beshte tu.
Sikiza, kuna jamaa anaitwa J-Boy Jerry. Haya, hi baby, ukamwambia hi. Akwambia hope you know that I love you and I have no other. Ukamwambia but you told me you have a girlfriend already. Akwambia was just trying to make you jealous. Ukamwambia no, stop playing with my mind. Akakwambia I miss you. Ukamwambia just stop playing with me please. How comes the girl is posting you everywhere and you are telling me you wanted to make me jealous? Akakwambia aje, please show me who she is. Haya, kuna kitu uliweka kwa status. Akakwambia I thought you are playing with me with the picture. Haya, today ukamwambia I don't have the pictures, her pictures in my phone. Akakwambia I think you know her, it's you trying to set me up, I've made my invitation. Wewe ukamwambia is my friend on Facebook, nothing else. Since we finished high school I don't know where she is now.
Eh, huyu ni beshte tunaishi na yeye na huko Kasarani.
Unamdai.
Hapana, ni beshte tu. Si umesikia namwambia ako na dem?
Lakini
So mtu anaweza kuwa na dem na bado tuko na interest.
Hapana.
uko na interest.
Uko na interest, as in unamuentertain.
Si kumuentertain.
Kama ungekuwa unamtaka hadi ungekuwa una chat na hizi vitu mna chat hapo.
Interest uko nayo, sema ukweli.
Hapana, babe, si umeona nimemwambia ako na dem already.
Wacha hata kuniita babe, mimi sijui mbona unaniita hivyo.
So,
Acha kuniita babe. Nimeona kuna mababe kama wanne saa kwa simu.
si unaona ni wewe tu peke yako nimesave babe. Hakuna mtu mwingine.
Wewe hakuna hata ukiangalia hakuna kitu huwa tunachat na wewe. Sina chatigi na wao wenye wako na smartphone.
Sasa simu yako ilipotea.
Hiyo si excuse.
Huko WhatsApp.
Kuna jamaa anaitwa Aaron D. Eh?
Na tumeambiwa tu kama una cheat useme.
Aya, Aaron D, Aaron D, Aaron D ni nani?
Ni beshte.
Beshte kiaje?
Tulikuwa tunasoma na yeye.
Uliambia Aaron achana na mimi, akasema hata sijakushika, akakutumia emoji ya boy akiwa ameshikilia dem kwa jegi, ukamtumia emoji ya na nini maji maji, akasema let me have a touch at least, akakutumia kale ka emoji ka mkono ikiwa imefanya hivi kushika, ukasema he, akasema kama ukamwambia hebu kwanza nitumie so nikunywe soda.
Huyo tu ni beshte tu.
Akakuuliza ati soda asubuhi yote, ukamwambia yeye nataka soda. Akasema hii ni craving ya msi ako na ball. Ukamuuliza kwani ulinikula? Mimi ni vajo. Akamwambia hata sijai kuona, nitakukulia wapi? Vajo nayo attach with evidence. Ukamwambia soda yangu, akasema wewe ndio umeuliza kujia. Yesterday sasa Njeri, unaitwa Njeri? Poa. How are you? I'm good. Eh? Glad to hear that. Ulikuwa umejipost kwa status jana, akakutumia kinini kingine hapo. Kipicha kingine hapo kinasti.
Wewe ni vajo. Wewe ni vajo.
Hizi ni message za kitambo.
Jana unasema ni message za kitambo na ni jana. Eh? Mbona una flirt hivi na maboi?
Ni mabeshte tu.
Na vile umekuwa ukinishuku.
Eh?
Babe, ni mabeshte tu.
Kumbe ni wewe unanicheza huku nje.
Amekuwa akikushuku.
Ah, shinda akisema ati hao madem niko nao ni madem zangu wote. Kumbe ni yeye ananicheat huku nje na sijui.
Uko na mademu wengi sana mabeshte.
Eh, ni maarifa wanakuja pale kwa Mei kununua mahindi. Ah.
Kuna jamaa anaitwa Tito. Tito, mlikuwa mnaambiana aje December 7? Jeez, kuna wenye hufanya hivi bado. I need a girl who can dance like this. Ulikuwa umejipost ukidance. Haya, ukamtumia maji maji December 9 akakwambia wewe ni horny soul. Ukamuuliza why, akasema juu wewe by then najua wewe hiyo side ya kudance wewe ni moto. Ukajipost tena nyash. Mbona akwambie wewe ni horny soul? Kwani mshai kulana na unashindanga ukiwa horny? Na mbona akwambia hivyo?
Hapana, kwa sababu nilipost tu picha.
Kwani unapostingi mapicha nasty nasty?
Tujai.
Hasa wewe bro uonangi.
Vajo honi.
Unaposti mapicha nasty nasty sana kwa status yako.
Juu najua sina simu ya kuona. Juu najua anatumia katululu, si ndio?
Lakini si ulikuwa unaonanga nikipost.
Ah, na saizi juu najua situmii simu poa.
Ni moja tu hata nilipost.
Vajo honi.
Vajooni. Eh?
Na bado unaambia watu wewe ni vajo tu.
Sasa wajai nikula, si mimi ni vajo kwao. Si mimi si vajo kwako peke yako.
Mbona unawaambia hivyo?
Sasa ndo nimekuambia, tujai kulana na wao.
Hapana, wewe ndio unawekanga kwa status. Hadi December 11 uliweka kwa status, ukajipost, yani picha nasty sana na ukasema horny soul good night. Na ukaweka ma emojis, alafu ukaambia unalalaje mapema best WhatsApp, ukamwambia niko sleepy.
Ilikuwa
Kwani umekunywa? Ulinihepa ukamwambia hizi lazima ninge back tenekos tashia feel poa. Eh? Umezoea kupost vitu nasty nasty kwa status.
Hapana, hiyo ilikuwa video, ilikuwa yangu.
And do you actually know that the way you make other people see you is how they see you? You know that?
Kwa unataka kuanza kujiuza ama?
Eh?
Hapana.
Mbona unapost vitu nasty hivyo kwa status yako?
Hizo ni vida za TikTok, si mimi.
Ah, mingi ni picha zako wewe mwenyewe na video zako.
Hapana.
Juu conversations zinaanzia everywhere. Boy akikuja kukomentia nani?
Oh, status
Status ya huyu. Unajua sometimes you usually attract what you are. Una get? Juu msi ako straightforward na msi ako focused. Akiona vitu kaa hizo hata hawezi text hiyo dem. Juu kitu ya kwanza, I first sisemi hauji respect, but as a man and I'm your man, I first want you to respect yourself. Una get? Juu unajua kama unajirespect pia, you can only attract someone mwenye anajirespect pia. Una get? And not ama boys boys joke. Kuna jamaa tumesanitize Meru. Kuna jamaa tumesanitize Meru na alisema point fulani bro na nikaifeel. Huyu jamaa alisema, alikuwa anaitwa nani huyu mwenye alikuwa amechapa dai hapa kamsanii fulani. Huyu jamaa tukimsanitize alisema kitu moja. Alisema mimi sikunywangi, si ndio? So mimi siendi kwa hizi maklabu na nini, niko focused ku build future. So hadi amesponsor dem yake kwa usanii. Dem yake ni msanii, amekuwa akimfanyia project. Amemfanyia ngoma 6. Kurekod na kufanya video, na ni kitu inamkula sijui more than 6,000 per project, eh? Like anaunda future na huyu dem. Lakini sasa juu halewi na nini? So wale wase wenye wanamkulia dem ni hasi atakuja amnunulie chipo ya 30 ama chipo ya 50, alafu uende kwa klabu amnunue chrome ya so 7 ama so 6 ama konyagi ama nini. Una get? Na juu huyu boy like juu haendi kule kulewa, huyu ni boyfriend, eh? Keeping his boyfriend juu is a good guy. Lakini mwenye anamkulia bibi ni wale wengi. And you know like now that girl lost a good man in that way. Juu ule boys alikuwa venye alikuwa anaongea alikuwa ni msee serious sana na life. Angalia kwa hizo latest zangu utaona jamaa fulani amedai na akona na earrings, a very serious guy venye huyu jamaa alikuwa anaongea like investing in the lady, investing in the future. Unaona alikuwa anaambia huyo dem, mimi naweza kosa kukubuyia hiyo maua ama chocolate, lakini ile kitu yenye mimi nafanya ni kitu big. Unaona? Na angalia venye pia tunaweza expand usanii wako. Lakini sasa dem anataka kukuliwa na wase wa chipo. Unabaiwa chipo ya 30 unagongwa. Na coke, eh? Aka black currant. Anyway, acha tuangalie Abel. Tuangalie Abel ni nani? Tuangalie Rasta Chick. Ni nani huyu? So hapa acha tu search by nini? Tuangalie babe inatokea kwa nani? Babe inatokea kwa Lavosti. Lavosti ni boy ama ni dem?
Ni boy.
Lavosti ni boy. Inatokea kwa Katumbo Kagetho. Katumbo Kagetho ni boy ama ni dem?
Ni boy.
Inatokea kwa DVF. DVF ni boy ama ni dem?
Ni boy.
So acha tuanzie na DVF tujue mbona mnaitana babe. Ha, hey babe, hey. Hata hi babe hakuna siku hizi, tulikosana tena ukamwambia zi serious ukacheka, nimekumiss haki uongo. Why should I lie? Ukamwambia I miss you too. Saa hii ndo uongo, ukamwambia nimekumiss walai, acha nicheke. Ukamwambia nimekumiss walai, ni vile huku kunanyesha ningekaa saa hii. Akakwambia ala, nimekuwa off kutoka juzi, huku ni show nilikuwa busy. Ebu send me some photos but ukamwambia sina pics haki. Akuuliza ule boyfriend mwingine wetu ako bado, ukamuuliza mgani? Si ulikuwa na option nyingine? Ukamwambia si eti nakusuka sasa, we niambie. Ukamwambia unadai aje sasa, nijue ndo tujue ni aje. Hebu niambie history unaonaje? Oh, huyu boy anajua huyu dem ako na boy mwingine, so hadi anajiclassify ule boy mwingine wetu. Is a throuple. Eh? Ukamwambia hiyo ni story yako solo seriously? Nini nini unani blue tick sasa unataka aha. But hakuna kitu serious sana hapo. Tuangalie Kavosti, Lavosti. Lavosti ni nani? Nimekumiss aki kimama. Good night baby and sweet dreams. Nitumie pics zako kesho aki please. Unasikia wote wanaitisha nini? Picha. Kwa nini? Juu whatever you post on your status, that is how they view you. Una understand? The moment umeonyeshana mwili wako nini nini utotu, like msee akikuja kwa inbox yako hana intentions tatu bro. Huyu msee ako na intention. No more dem boy anaingia pale kwa status, nitumie pics za juu nataka kuonyeshwa ile. And what do you think is going to lead from there?
Si ataanzia kutamani hizo picha. Huyu boy ataomba mali. Dem akishindwa kuresist. Sijui kama tunaelewana.
Wewe ujirespect wewe. Udem atajirespect.
Aya, kuna time ulipost kwa status, boy akakureply akakwambia kiss and spend time together. Kuna status tena ingine akakuuliza seriously babe, akilia. Ukapost ingine akakuuliza I'm waiting. Ukapost ingine akakuuliza who is he? Story yote inatokea kwa status, eh? Hey, uliamua aje about nini please? Ukitoka job letea mom sijui wherever. Post jaget. Ngoja, ngoja, ngoja. Turudi hapo. Text ya mwisho imesema about nini? Please ukitoka job letea mom slippers, hana zingine.
Alikuwa ametoka church, akuja akabeba slippers home.
Kwenu.
Eh,
So boy mwenye anakuita babe ni mseuka kwenu home.
ni beshte.
Sasa kama anakuonanga anaitisha picha za juu, ile kitu anaona kama saa hii sio yenye inatumwa kwa picha.
Eh.
Juu okay, msi anakuja kwenu home. Babe tabizi naweza kuambia ati oh, ati tuma picha zako.
Ai.
Ama niambie tuseme we have female colleagues wenye tuna work nao sana. Tuseme kama Sharon. Unaweza ambia Sharon akutumie picha na unamuona daily.
Sana.
Nini inaendelea kati
Why would he eh?
Reason, kuna specific reason yenye anaitisha hizo picha.
Eh?
Because kenye anaona si
As a woman sometimes don't you feel like your dignity as a woman whenever you post such sometimes inashuka kwa sababu men stop seeing you as a woman and start seeing you as an object? Are you aware? Ama we your nini, your style, juu sisi hatujudge your pictures, your way you are living, your style, your community.
you are good.
Jamii judge, eh? Like, Acha tuangalie P2 inatokea kwa nani? Najua watu wangu, as long as wafanyanga sanitization, hii ni kitu pia inafaa ikueducate kuwa pale hivyo home, eh? Juu tunala sometimes acha tu learn na experiences za wengine kuliko ungoje ukuwe in that scenario. Acha niangalie jina pembe inatokea kwa nani? Inatokea kwa Jahakimu huyo mwenye alisema ameamka akiwa, inatokea kwa Tito mwenye alikuambia horny soul, inatokea pia kwa Jahakimu tena akikwambia horny me. Hey, unataka kuniambia Mungu na Jahakimu. November 29 ukapost kitu kwa status, akacomment, ukamwambia thanks, akutumia maemoji moji hizo mbaya mbaya, ukamwambia nimekumiss, akasema miss you too horny me, ukamwekea maemoji za maji maji after amekwambia horny me, akaweka kaulimi nje, hey baby ni aje uko aje sasa, no this is another day. And now November 30, baby han, yes baby niambie, eh? Pia huyu ukamuomba do, babe niokolee thao nitarefund Sunday, akwambia I told you I reuse sijui the money in it can send directly unless niende bank. Hizo zote ni excuses unapewa. This round I'm fucking busy juu ya World Bank.
Mimi shai kunyima do wewe, sina kupatia do ukiniitisha.
Eh? Eh? Hmm?
Huyu ni beshte tu.
Beshte kila time unashinda umemwitisha do.
Hmm.
Do ni za nini?
Si ni hizo message tu alikuwa amesoma za kwanza.
Ati kutoka ni kushow ni help na thao ulinyamaza. Eh. See we can meet and spend some time together. Yeah, akakutumia voice note.
Hi, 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 mambo. Hope doing good. Okay, I'll be coming on 30th. Ndio naona tiketi yangu imefika sahi. Tiketi yangu imefika sahi, nasema nakuja 30th.
Oh, huyu ni yule wa airport.
Yeah, 30th asubuhi by 7 o'clock takuwa JKIA. That will be on Saturday. Niende home, nipeleke stuff home, nipeleke ni bags. Nishinde home. If you don't mind, maybe tunaweza enda out usiku.
Usiku,
Jibambe usiku. Hiyo ya 30th on Saturday.
Mjibambe usiku. 30th on Saturday.
31st stamp sitakuwa available, nitakuwa home. Kuna sherehe kutoka 31st home hadi 1st.
31st hayuko.
So I'll be busy 31st hadi 1st I'll be busy. Kutoka date 2 kuna stuff nitaanza kufanyia kazi, so maybe nipatikane 1 2 1 2, but date yenye nitakuwa like niko free sasa ni kutoka date na uko date 5. Yeah, but kutoka 30th we can have tunaweza enda out tujinice usiku.
Umesikia?
Yeah, tunaweza spend night over.
Umesikia? We can even spend the night, eh? 30th, eh? Sasa hii chat ni ya December 14, eh? So huyu jamaa hayuko Kenya lakini asha lock mzigo, eh? 30th usiku.
So kama mlikuwa mrukisha mwaka na yeye, 30th ilikuwa ni michapo.
Bukiwa.
Unasikia dema kukataa, alimwambia aje, sawa baby, utaniletea nini kwanza?
Unabukiwa na dem yao.
I'll bring it for you.
I'll bring it for you.
Unaletewa nini?
Yeah.
Mimba ama?
Cause nitafunga job nitafunga by dates.
Ukamwambia sawa baby, akakutumia emoji, eh?
So nitakuwa na enough time kutoka date 23 hadi date 30th.
Ukamtumia na wewe voice note. Mbona yako ichezi?
Hello babe,
Unasikia? Hello babe, ngoja ngoja.
hope you are doing great out there.
Ndio unaweza mpigia na
Okay, as nilikuwa nimekuambia na travel Germany, so kila kitu saa iko ready. Ni anytime from now naenda. But I hope tutakuwa tumemeet kabla niende. Juu ni anytime, anytime from now.
Unasikia? Dima anamwambia ana travel Germany anytime from now but I hope tutameet before uende. So ndio maana wamelock ile 30th. Yaani ile boy yenye huyo boy ana land before hata aende kwa familia yao on 31st, ndivyo amesema. Kwanza ni kushughulikia nani? Ni michapo.
So ni mali yangu mnaenda kugawanya.
Usiku ya 30th.
Ah ah, ni kwa sababu ni birthday yangu hiyo day.
Ah.
Eh, ni birthday yangu.
Si juzi tu birthday yako ilikuwa huku November, sijui date what huku. Tena imeshift imekuja tena 31st sijui December.
Sasa juu yeye juu wako ndo anataka kunisurprise date 30.
Anakusurprise kaa nani?
Kama rafiki.
Beshte mnashinda naye usiku mzima mkifanya nini?
Si ni kuchat, si maana ni kuchat hayuko huku.
Anakuletea nini? Nimesikia ati anakuletea.
Lakini si mnakulana on that usiku. Mtu mkienda out usiku mlewe na muone pamoja na kwani na ni mwanaume. Mwanaume unaita baby una ama hiyo 30th
Si ungeambia tu Pluto hakuna haja ya kusanitize. Kama ulikuwa unajua ukweli.
Lakini hatujakulana, si umesikia yuko huku.
But hizi vitu zinaonyesha mtaenda mkulane, kwani kuna kitu kingine?
Lakini tujakulana.
Lakini sasa ni kitu ulishapanga utadu on 30th.
Huyu hata sasa ndo ameniuma. Una 31st mnaenda kukulana au mnaenda kufanya nini? Ama ni kuumana?
Hapo hakuna message ya kukulana.
Hii, sikia, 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 sikia. Ulimtumia picha zako nasty nasty, akakwambia that ass making my dick crazy. Ukamwambia ah, wakakutumia kazi fulani, ukasema look you are fuck, alimtumia mjulus. So ni venye like unless iridownloadiwe juu amemwambia look you are bring it, eh? Ah, haiwezi, haijadownloadiwa, so haiwezi onekana. Hakuna kitu inaweza onekana. Sijui kama unaona hiyo text lock you are hapo. Hii. Haya, sijui kama angalia hapa vizuri. Unaona hapa imeandikwa lock your. Dem akasema what the fuck. Huyu boy akamwambia aje, come I water it in. Ukamwambia on my way, akasema bring those boobs I wanna suck them. Ukamtumia picha but ni ile ya kudisappear so hatuwezi iona. Na wewe ukamwambia zina come. Unaona? Kumaanisha sasa ndo ukamtumia hizo ndo umemwambia zina come. So you actually even sent her your boobs.
Uh-uh.
Wewe ni nini unataka?
Eh?
Si unaona hakuna message nimedelete.
Hizo ni nini unamtumia? Kama unataka kuanza kunyonyana.
Alikutumia picha ya mjuluzi yake, ukamwambia what the fuck can I come I wanna water it in, yeah? Yeah, I wanna water it in. Ukamwambia on my way, bring those boobs I wanna, huh? Ukamwambia zinakaa, akasema toa hiyo top dear. Aki I wanna fuck. Wakaanzia kusex chat. So ni kama alimtumia akiwa na katao fulani. Ukamuuliza, really? Akasema waiting hand. Ha, sina any. Akakwambia piga saa hizi. Ukamwambia don't do nudes. Akasema same but hiyo but ni from my love. Eh? Sawa sawa?
Virgin honey.
Eh?
Bado ni virgin honey.
So yeye akuwe exemption. It's do it for me honey. Do it, eh? Eh?
So umekuwa ukinicheza how long?
Hatujakulana, si umeona nimekataa kumtumia nudes.
Lakini ulimtumia picha ni venye ilikuwa na katopia anataka completely empty.
Umekuwa ukinicheza how long?
Sikutuma.
So vajo honi bado unatumiana majegi zako na bado wewe ni vajo.
Si mimi ni vajo kwake, hatujakulana na yeye, tumekulana na wewe. So
Sikini nimechoka. Nishachoka.
Mbona una cheat lakini?
hiyo sio kucheat.
Hii ni kama si kucheat.
Sana cheat aje na hata hayuko huku. Si umeona yuko?
Lakini si hadi mmepanga kukulana 30th.
Lakini hatujakulana bado, hatujakulana.
So wewe huja cheat.
Sija cheat.
Na kama unajua huyu msee si ni msee wa Kenya.
Bado unakataa hujacheat.
Na kama ni bebo wako mwingine ni venye alienda, anarudi. Unajua wewe sema ati hamjakulana, si hatujui.
Ah, hatujakulana.
Labda ni venye hakuna chat za kitambo, labda alienda ndo wanarudi.
Mm-mm.
Hmm?
Hatujakulana.
You love this guy.
Napenda huyu.
Acha kudanganya.
Unajua unasema hivyo juu ako hapa.
Ah, ah, napenda huyu.
Unanipenda manyoya, unipeleke wapi?
Hmm? Mbona lakini umcheat?
Hiyo si kucheat. Si hakuna place umeona tu.
Hmm? Mbona umwestie, mbona unamwestia time? Kama unajua unapanga vitu na msee mwingine.
Mwaka moja na nusu.
Hmm?
Kwa tumeshinda tukifanya tukipanda vitu zenye hazimei. Kumbe kuna watu tu huku kwa simu yenye mnashinda mkitumiana sijui hizo mavitu sijui ni mashit gani.
Lakini hiyo si kucheat. Unajua tujapata simu yake hiyo ingine.
Mimi sina simu hiyo ingine, hiyo ilishapotea kwa gari Pluto.
Oh, ako na simu ingine? Mm.
Ashinda amekwambia hapa mambo ya simu na anajua ilipotea.
Mm.
Si maybe ulikuwa una cheat na hiyo. Basi.
Mbona hukunishika?
Si basi angeendeleza kucheat na hii basi.
Hapana.
Yes, ningeendelea na hapa kwa simu ndogo.
Kama alikuwa na cheat, si bado si ako na contact, si angeendelea kucheat.
Si maybe amedelete message.
Hii simu si umekuwa na mile watu asubuhi na ukaangalia messages hazikuwa.
Oh, alikuwa ameshika simu yako.
Alishika asubuhi na hakukuwa na chochote. Na si mara hata akikuja kwa kazi huwa anashika.
Mm. Mm.
Mwaka moja hivi ndio umekuwa ukifanya tu.
Lakini mi si cheat. Hakuna place umepata tunakulana na mtu hapa.
Ungeniambia tu ulikuwa unaniwestia time tu kitambo niende. Ningejua tu mapema.
Mm.
Lakini mi nakupenda. Sipendi hao wengine.
Unanipenda nini?
Wase wenye una plan kusex nao huwapendi. Mm. So wewe uko sawa kusex nao lakini huwapendi, lakini kufinyana mnaweza finyana lakini msipendane.
Si ni huyo mmoja. Bado hatujakulana. Niko na huyu tu.
No wonder, no wonder.
Kufinyana mnaweza finyana lakini mapenzi usieke ni. Na kwanza huyu jamaa kitu astonishing ni yule jamaa wa one time.
Eh,
Unasikia udem anaishia jamani, si ndio? So udem ataishia na huyu jamaa anakaa shughuli zake nini akuje afinye alafu arudi. So ni ka one night stand.
So unataka kufinywa?
Mm.
Babe, hakuna place umeona tunakulana.
Ngoja. So mimi huwa sikufinyi, sasa unataka kwenda kufinywa.
Tunanifinya lakini
Kwani ule akona nini mzuri yenye najua kufinyana kuliko ya watu wengine?
hatujafinyana.
Hata na kuombea tu kama umeamua kunicheat ndio akupatie ukimwi hadi. Usirudi kwangu.
Lakini sijacheat. Wewe kuna place umeona hapa tumekulana na yeye?
31st mnaenda kufanya nini mpaka asubuhi 31st?
Nimekwambia ni birthday gift juu wako siku ya birthday yangu.
Birthday, birthday, birthday.
So kufinyana si ndio hiyo birthday gift sasa. Ni birthday gift ya nani yake?
yeye anakuletea na wewe unamletea.
Yangu.
Mm. Anakuletea mjulus.
Lakini tujakulana, si niko na yako hapa, kwa nini niende hiyo?
Magweligweli yake imekubamba. Acha tuseme ukweli tu. Yangu haijakubamba, magweligweli yake imekubamba. Ishia, enda.
Ati ma?
Aende akafakiwe na huko.
Mm.
Kama singekuwa na wewe, si ningekuwa tumeshaachana kitambo. Mbona na stick kwako?
Ni nini hiyo mzuri yako nayo? Magweligweli ama kitu kingine?
Mi sijui juu hatujameet na wewe na yeye. Niko na wewe, si niko na wewe, nakuanga na wewe nikitoka job saa zote.
Ama umechoka na maisha yangu vile inakuaga?
Sijachoka, still niko na wewe.
But una plan kwenda kuangushia mtu mwingine mzigo.
Kumwangushia nini?
Kwani mtu anaangushia yangu nini? Unaangusha suruali.
Si hata simu naweza angusha hapa, simu imeanguka.
Wewe ishia, hadi umenibo tayari ishia. Wewe ukafakiwe ishia, ushanibo.
Lakini babe, nakupenda.
Unapenda manyoya unipeleke wapi?
Nakupenda, tunaweza ongea basi.
Tunaongea nini?
Ama uchukue simu basi ukae nayo.
Sitaki simu, simu inanisaidia na nini mimi?
Hizo ni message tu.
Message manyoya, mimi sijui mmekuwa mkiambiana nini kwa hiyo simu.
Si umeona message zote, hakuna kitu ati tumemeet hapa.
Unanibo 31st. Kwa unaenda kufanyiwa nini?
Lakini Thee Pluto, si umeona tujameet.
Lakini si msha plan.
So, okay.
Msha plan, hata kama mjameet msha plan 30th.
Mlikuwa mnapanga kumeet.
30th utakuwa juu.
Sawa, saa juu umejua si lazima tumeet basi.
Eh? Ukiona nimelala unakuja juu. Mm.
Babe, tunaweza ongea. Tunaweza ongea.
Mimi hakuna kitu ya kuongea.
I'm sorry basi.
Mimi nishachoka, hakuna kitu ya kuongea.
Mm.
Nimesema pole.
Hakuna.
Hiyo ni kuflight tu peke yake, hakuna kitu kingine iko hapo.
Pluto, imeisha, mimi hakuna kitu naweza bonga na udem.
Mm. Oh, sawa.
Hakuna.
Acha tuwaishie hivyo. Sikuwa najua amenicheza. 1 year na nusu.
Baby, sio kucheza surely.
Ati sijui vajohoni unaenda ukiwaambia huko sijui wakupatie nini. Umeona hadi hana maneno ya kusema saa hii.
Lakini hapo hujafanya poa totally.
Lakini kuflight peke yake, si tujameet na yeye.
Hujafanya.
Niko na huyu peke yake. So
Lakini hujafanya poa. Anyway. Ni sawa.
So unasema aje?
Ude mtu aishie.
Mm.
Juu hadi mimi naweza mpiga tu saa mbele yenu hata kofi tu.
Mm.
Mashani bo 1 year and a half ujinga ndo amekuwa tu akifanya. Lakini yenye bebe bebe ameshinda hapa tu akinienjoy.
Mm. Ni sawa.
Kudate ni ujinga hadi.
Mm.
Hii ni ufala tu.
Na wewe utasema aje?
Hapa watu wangu hatuna la kusema. Wewe unasemaje tumalizie hii kitu?
yeah, mi nasema nampenda, we can still talk.
Mm. Mm. Mm.
So kila kitu.
Lakini unangojea msi mtakulana that. Unless hiyo 30th bro.
Sa nikuwe na yeye.
Ukue.
Ukuwe na yeye hadi morning. Huyo jamaa ni threat, eh?
Ishaisha, mimi hadi siwezi ishaisha.
Lakini sasa utachunga msindo wasikuliwe, una get?
Acha acha.
Imagine hiyo hii si poa.
Eh? Hii si poa. Hapo hufanyi poa. Yaani usha plan hiyo si poa. Mm.
Ah, nitakuwa na yeye hiyo siku basi.
Mm.
Sidai kuwa naenda ukuwe na yeye. Sijui nakupeleka majua maenda ukuwe na yeye.
Mm. Mm.
We?
Sawa, anyway. Ama unapenda wasi wana travel wako majuu.
Ama majuu.
Eh?
Ama ni do.
Ama juu unaona unaitisha uso, unaitisha huyu thao.
Basi.
Wakisha flat tu kidogo, mtu akikomentia picha ya huyu, tuma thao.
Ama ni job, unajua labda ni job.
Eh, mtu akikomentia picha ya huyu, nenga 100 shillings.
Labda ni job, huwezi jua, hujui.
Anyway, we don't judge.
So
We don't judge, eh?
Una practice kuwa malaya ama?
Mm.
Pana mi napenda huyu boy.
Ah, wewe unamchezea wewe, acha bana.
Ah, sasa niko job na ako job, so akaa ananispoil na mspoil pia.
Eh?
Eh.
Eh.
so mtasolve
Unaje bro, mtasolve ama unaona
Pluto
later
kwanza tukupee time, eh?
ishaisha. Ah ah.
ama akupee time kwanza.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa, mimi naweza ishia, niko sawa.
Hmm? Acha tukupee time. Labda unaweza fikiria.
Hapana.
Labda unaweza fikiria hiyo 30th.
Unaweza mchunga that
Unaweza
Sasa niko sure aje ni mimi peke yangu huwa ananipatia michapo.
no muera kamukwa muereria andu. Unaweza mchunga hiyo 30th. Eh?
Pluto, niko sure aje ni mimi peke yangu anapeaga michapo ama kuna watu wengine?
Sasa hiyo ndo shida sasa.
Bas.
Hakuna mtu mwingine.
Eh?
Hakuna.
Hakuna kitu ya kusolve sahi hadi. Ishaisha tu hivyo.
Mm.
Waishia. Na swali nibishia hadi sijui kama uko na kia kwangu hadi. Unipe. We. Hii imekuwa mali ya umma siku hizi tena.
Mm. Mm.
Hii ni Kanairo hii.
Iza, iza, iza. Tumalizie hapo.